TUCASA Humanities 2021 nyumbani wanatungoja. Hii ni mikutano ambayo inaendelea inaendeshwa na wanaTUCASA Humanities kuanzia juma hili tangu tulipoanza siku ya jana, na leo imekuwa ni siku ya pili. Na kama wanaTUCASA Humanities tunapenda kuwakaribisha wote, wageni kwa wenyeji, muweze kukaribia na kubarikiwa na mikutano hii. Na mikutano hii inalenga kutusogeza karibu na Mwokozi na kutukumbusha namna ambavyo wakati umekaribia na nyumbani hatimaye tunakaribia. Ninapenda kuwakaribisha wote, wageni kwa wenyeji, karibuni sana tuweze kubarikiwa na mikutano hii. Mungu awabariki unapopanga kuto kukosa kufika katika mikutano hii ya 2021 nyumbani wanatungoja TUCASA Humanities.
Jambo la kwanza, tutembea habari za chakula. Tunapozungumzia afya, tutaenda mbali sana na chakula, lakini pia tutazungumzia habari za kunywa. Unakunywa nini? Unakula nini? Lakini sio hivyo tu, tutazungumzia habari unavaaje, unavaa nini, na ukivaa hivyo unasaidiaje katika kiafya. Najua leo tumekuwa na kesi nyingi sana, na wakati fulani nilikuwa na rafiki yangu kule, kuna matukio mengi sana ambayo sasa yanakuja na mpaka imekuwa basi hata hayaelezeki, ni mengi ajabu. Shida ni nini? Kwa hiyo katika mambo hayo matatu tutaona jinsi ambavyo shetani anayatumia kwa ajili ya kutupotosha kwenye swala la chakula, lakini pia kwenye swala la unywaji na swala la mavazi. Lakini pia katika hilo nipende tu kuambia siri ambayo ilikuwepo kipindi cha kina Danieli. Danieli, ukisoma kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza na lile fungu la 8, utaona jinsi Danieli alivyoazimu moyoni mwake. Akasema, sitajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Na tutazidi kuendelea. Kwa nini hapo tu mwanzoni alikuwa hivyo? Na kabla yote hayo, Danieli amelelewa katika familia ya Kikristo. Na alipolelewa Kikristo alijua vitu vingi sana ambavyo vilikuwa anafundishwa kule na wazazi wake. Na amekuja kutekwa, yuko kwenye hekalu. Maana zamani hata kama ni mwizi ameiba, akikimbia hekaluni walikuwa wanaachwa. Lakini hii sasa imetokea, Danieli ameenda kukamatwa hekaluni. Na Danieli anapokamatwa kupelekwa Babeli, anajua kabisa si kwamba Mungu hakuwa pamoja nao, bali Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini alijua leo hii niko Babeli ni kwa sababu tumeasi sheria za Mungu. Haleluya. Kwa namna hiyo sasa tutaangalia kwa jinsi ambavyo hata afya na yenyewe ina kanuni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi kuenda mambo fulani pasipokuwa na kanuni. Kanuni zipo na zitaendelea kuwepo katika maisha ya mwanadamu. Na kama ukitaka kuona nchi haiendelei, vunja kanuni. Maana kila mmoja atakuwa na uhuru kufanya anavyotaka. Lakini Mungu anatuwazia jambo jema sana. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na fungu la 23. Mmoja hapo anaweza kutusomea sura ya 5 na ile fungu la 23.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, maandiko yanasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Ndiyo. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Yametajwa mambo mangapi hapo? Muhifadhiwe kamili kabisa miili yenu na nini?
Na roho zenu
Na roho zenu na nini?
muwe kamili,
Kuna mambo matatu hapo. Jambo la kwanza, nafsi zenu, roho zenu na miili yenu.
nafsi zenu, roho zenu na miili yenu.
Kama ambavyo nilikwambia jana, leo hii tuko katika harakati kubwa sana ambayo mpaka inaanza kutuathiri, kwa sababu miili na roho zetu na nafsi zetu zimekuwa tofauti.
Yaani jinsi unavyomuona fulani si jinsi anavyofanya. Na kwa namna hii sasa leo nitakwambia menyu ambazo Mungu ametupatia katika maisha yetu. Mungu ametupa menyu ambazo hizo ni kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizo menyu, menyu ya kwanza ambayo Mungu alitoa, kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 29, utaona menyu Mungu anatupatia pale. Mwanzo 1 fungu la 29 anasemaje?
Maandiko anasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Hapo tunaona menyu ambayo Mungu ametupatia. Menyu ya kwanza. Nadhani wakati fulani huwa hatupendi sana kuifuatilia hiyo menyu. Na ndiyo menyu ambayo iliwafanya kina Danieli na wenzake wawe perfect. Na katika mfululizo nitakwambia katika hiyo walivyoambiwa wajaribiwe mara 10, na ikaonekana katika kujaribiwa huko kwao walionekana mara 10 zaidi. Kuna siri gani katika hilo? Na hii pia iko hivi. Mungu alipotoa hii menyu alikuwa na makusudi yake. Kula nafaka, mbegu, matunda. Hiyo ndio ilikuwa ni menyu ya kwanza. Kwa nini Mungu anasisitiza sana kula mbegu? Kwa nini Mungu anasisitiza sana tutumie hivyo nafaka? Kwa nini? Mbegu ina sifa ndani. Mbegu inahifadhi uhai. Lakini pia mbegu inahifadhi generation, kizazi. Kama unataka kuona kwamba maisha yako yafe, uwa mbegu. Halo? Na wewe ni shahidi, kuwepo kwako hapo ni mbegu fulani ilitumika ndio ukawepo. Na isingekuwa hiyo mbegu ingekuwa usingekuwepo. Kwa hiyo mbegu hiyo ina vitu. Leo hii tuna watu wengi ambao hawana, yani wapo tu. Tunaweza kusema kwamba ni watu ambao ni hanisi, kumbe sio hanisi. Ni watu ambao kwa sababu ya menyu kuikataa ya Mungu ndio matokeo sasa. Leo wengi tunashangaa kwambia wengine hawapati watoto. Kuna shida. Hatumii kila ambacho Mungu amekitoa kwa ajili yake, kwa ajili ya kumstawisha. Hiyo ni menyu ambayo tutaiangalia pia. Lakini hiyo menyu ya pili, anguko la mwanadamu limetokea, menyu ikabidi pia iingizwe menyu nyingine. Mwanzo 3 fungu la 18. Mwanzo 3 fungu la 18.
Maandiko anasema,
Ndiyo.
michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Michongoma na miiba itakuzalia, leo utakula nini?
Mboga za kondeni.
Tukaongezewa menyu nyingine hapo, mboga za kondeni. Tumetoka kwenye nafaka na matunda, tumeongezewa pia kitu kingine ambacho ni mboga ya kondeni. Nilikuwa mahala fulani wanichekesha sana wale akina mama. Nilikuwa kwenye shule fulani hivi katika hapa Dodoma hapa. Tuko ofisini mle, wakawa wanazungumza, wanasema I see, yani sipendi kipindi ninapokuwa niko mimba. Yani kila wakati naambiwa kunywa mboga za majani, tena matembele. Siyapendi kama yote. Lakini walipokuwa zile wanazungumza, ikaonekana kwamba matembele hayo yalimfanya akajifungue vizuri. Lakini baada ya kujifungua akatupilia mbali, tena sihitaji. Sasa ndivyo ujue jinsi ambavyo leo tunatafutwa katika namna moja ama nyingine. Kwa namna hiyo sasa mboga za kondeni zikaongezwa. Leo watu hawazipendi tena na hawazitaki kabisa. Na leo na katika mfululizo nitakwambia siri iliyotumika kufanya hivyo ni nini. Na leo hii unapoona kiwango cha kicho kimeshuka, usizani ni jambo la kawaida. Akili. Haleluya. Danieli walifundishwa hivi menyu, walifundishwa kwamba mtakapoenda mahala popote, wakasema hatutaweza kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, tutakula chakula chetu.
Haleluya. Kuna mambo mawili ambayo Danieli waliyakataa Babeli. Jambo hilo la kwanza ni chakula. Kwa nini chakula? Kwenye chakula ambapo nikwambia ndicho ambacho kinaunda mwili. Yaani unachokula ndivyo ulivyo. Mwambie rafiki yako, ulacho ndicho ulicho. Yaani wewe unavyoonekana uko sawa na unavyokula. Yaani chakula unachokiingiza ndani ya mwili ndicho ambacho kinatoa taswira ya wewe ukoje. Na hii sasa imebainika kuwa sifa za vitu ambavyo leo tunavitumia ndivyo ambavyo leo sifa hizo ndo tunazitoa sisi. Na kama Mungu atasaidia, kesho tutakuja kueleza somo ambalo wakati fulani tumeliona ni la changamoto, lakini nitakuja nikueleze kwamba kuna nini hasa pale. Sasa akina Danieli walifundishwa kwamba katika mlo panaleta usikivu. Hivi ulishawahi kumpatia agizo mlevi? Kwamba nenda kafanya jambo fulani hivi na amelewa kabisa. Yaani kwanza mnaweza mkaelewana hapo, lakini akipiga hatua mbili lishasahaulika. Inaweza kuwa lilikuwa jema akaliwazilisha vibaya. Sasa katika chakula tunatengeneza mind. Haleluya. Unajua wakati fulani hapa nazungumza na ambao tunasoma sana, na kati ya vitu ambavyo vinakuwa na effect kubwa sana, habari za kula. Leo hii tunakula magonjwa au tunakula uzima? Yaani uhai ulionao unategemea kwanza kutoka shambani ukakusanywa jikoni. Jikoni huko ndo tumetengenezewa magonjwa yasiyokuwa ya kawaida na yakawekwa mezani na vizuri kabisa yakafunikwa na hotpot vizuri, ili uje uconsume vizuri ugonjwa unaotaka. Ni hatari sana. Sasa akina Danieli sasa ilikuwa ni jambo hili kwamba walipofundishwa chakula wakajenga tabia ya kumtumaini Mungu. Haleluya. Hivi nikuulize swali au muulize rafiki hapo, unapokula unatafakari nini? Haleluya. Ningefundisha hata principles za kula hapo. Je, kuna wengine tu ni chala chala, yani haraka haraka tu yani. Yaani yeye anawaza kana kwamba amekimbizwa yani. Ni banduka. Yaani anatoa hii hapa zinafuatana. Utadhani kama ni magari. Sasa mwili unaupa kazi. Na nikwambie tu mfano kwa mtu ambaye amekunywa chai asubuhi, itajikuta kwamba yani bado tu ya muda kidogo anajihisi kama ametwishwa na mzigo mzito. Au tu ametoka kula, amekula tu vizuri au amekunywa chai akaja akakata darasani. Nikwambie muda si mrefu utamwona amesinzia. Maana mwili unaanza kushughulika na chakula ambacho kimeingia ndani ya mwili. Seli zinaanza kufanya kazi ndani ya mwili kuja kushughulikia chakula kilichoingia ndani ya mwili. Sasa huu mchakato unaokuwa unafanyika, nguvu inahitajika. Haleluya. Na sisi tulivyoumbwa sasa, tumeumbwa katika hali ya utofauti. Kutoka wewe unayeniangalia hapa, tumeumbwa katika kiungo kidogo sana ambacho kimeanza, na kimeanza kitu kinaitwa seli. Seli ikajikusanya ikatengeneza tissue, tissue ikajikusanya ikatengeneza organ, organ ikajitengeneza ikatengeneza system, na system hiyo mpaka leo unaonekana kama unavyonitazama. Maana kwamba wewe kuja kufika hapo umetengenezwa kutoka kwenye seli. Na unapokula chochote jiulize, je, seli yangu nailisha nini? Ambayo hii omega 3 pia ina kazi katika ubongo. Sasa hizo zinapokuwa zinatumika katika ubongo ndizo ambazo zinampa mtu kumtambulisha kwamba huyu ni mtu fulani. Kwa namna hiyo zinaleta hali ile ya kuweza kuona kwamba unapokuwa unakula ubongo wangu nimeusaidia, na kwenye ubongo ndipo ambapo mambo mengi yanafanyika. Ndio maana utakuta kule kuna hormones ambazo ndizo zina balance kila kazi ambayo inafanyika ndani ya mwili. Leo ukiona kwamba mtu ameparalyze mguu mmoja au upande mmoja, maana kwamba information au taarifa hazifiki.
Na kama tunaye master gland ambayo tunaita pituitary, yule amefanya kazi kufika pale, kwa sababu hakuna chakula hawezi. Na si ajabu hata wengine wanashangaa wanaosafiri, yaani kabla hajafika kwenye safari kule alishavimba miguu. Ni shida. Sasa hiyo ambayo walifundishwa hawa akina Danieli na wenzake ilikuwa katika pambano ambalo linakuja mbele yao. Pambano linalokuja mbele yao liliwafanya waweze kuweza kulidhibiti, kwa sababu katika kula ndipo ambapo mambo mengine yanatengenezeka. Haleluya. Nikualike kesho usikose. Kuna somo maalum ambalo litakuwa mwendelezo wa hili. Na hilo sasa lilipelekea kuwa na kicho. Haleluya. Leo hii unapoona watu hatuna kicho katika sehemu hata ya kumtafuta Mungu, si tatizo ambalo nimeanza leo kwenye ubongo. Leo hii tunatumia more sugar, na kati ya chakula ambacho ni kibaya sana ni sukari. Haleluya. Sukari kwa aina yake yoyote hiyo unaijua ni mbaya kuliko. Na kati ya watu ambao hawatulii katika mahala popote pale, yani akikaa, yani watu ambao wamezoea kula sukari, popote pale alipokaa hatulii, maana kwenye ubongo ina interpret. Kwenye ubongo iko kama channel, kama ambavyo tunaangalia mzunguko wa minara inapokuwa inazunguka. Kwa namna hiyo sasa inakuwaje? Inakuwa hivi kwamba huyu mtu ambaye amekula au ametumia sukari inamfanya asiwe katika hali ile ya kuwa busy. Yaani hapa yupo, utashangaa yumetoka hapa, ameenda hapa, ameenda hapa, hatulii. Na kama unataka kuona hivi, hata leo kanisani hatuna kicho. Utashangaa vitoto mara kiruke hapa, sukari inafanya kazi. Lile jaribio ambalo liliwafanya wawe hivyo, jaribio la pili ambalo akina Daniel na wenzake walilishinda ni jaribio la kumwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ilipofika hatua wamefikishwa kule kuabudu sanamu, wakasema, mfalme, katika hili hatuna haja ya kujadili. Hatuna haja kabisa ya kujadili katika swala hili. Swala la kumwabudu Mungu tutamwabudu, atusaidie ama asipotusaidia, lakini hatutaabudu sanamu. Leo hii kuna watu gani ambao wanakuwa tayari kusimama kumtegemea Mungu kama akili zao ni mbaya? Na nikwambie tu kwamba katika msistimu hii tunaandaliwa, na tunapoandaliwa ni kubaya kuliko haya mambo mawili yanazidi kutokea tena hata leo, masuala ya chakula na swala la ibada. Leo hii kuja kukaa na kuketi kusikiliza habari za Mungu imekuwa ni changamoto, kwa sababu ubongo hauhitaji kupokea, bali unahitaji kuwa uharibifu. Yaani una destroy, una destruct. Hautaki kuja kukaa na kusikiliza neno la Mungu. Na si hivyo tu, pia unapapara. Inaweza ukashangaa mtu umekuja hata kwa maombi anasema hivi maombi marefu hivi. Yaani mnaomba tu. Ubongo haupo tayari, maana umezoea kuzunguka zunguka hapa na kutokana na chakula ambacho umeshalishwa. Haleluya. Tunayo hatari kubwa sana ambayo inatujia tena mbeleni, ambayo sasa ni mpango ambao umewekwa. Kuna kitu kinaitwa GMO, Genetic Modified Foods. Na hii GMO iko katika shirika la hawa wanaita W da wanaitaje? NW, New World Order. Hawa mpango mpya wa kiulimwengu ndio wanaoleta hizi. Sasa mpango huu walio nao wanahitaji kukill psychologically, wanakili akili. Wakiua akili, wanajua tunapopelekwa kule katika swala la ibada mtakubali. Hivi kama wewe umekula chakula chenyewe hata lizo ni huna, yaani hata tu ukaa kufikiria kwamba hivi ni tathmini maisha yangu, haipo, kwa sababu akili yenyewe ilishakuwa hola.
Si ni hatari hiyo? Mungu anatutaka turejee kule, ili inapofika wakati wa kumtanguliza yeye, wa kumtambua yeye, tujue ya kwamba kweli mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio tujifunza masuala ya sanctuary, nikakwambia jinsi ambavyo imepangiliwa na mwili wako ulivyo. Unaposoma tunasema kwamba mwili wangu ni hekalu, ni hekalu kweli. Mungu hapendi kukaa mahala pachafu, palipochafuliwa kwa vyakula ambavyo havifai. Na Mungu anahitaji vijana, na vijana tulivyo na nguvu tukatende kazi pamoja na yeye, tukiwa miili yetu imesafishwa na tunafanya kazi kwa ukamilifu sana. Leo hii ni ajabu sana, tunafanya tu kazi shagalabagala, haraka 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 haraka, hatuna hata kutathmini kile kilichofanyika. Akili imeharibiwa. Tunamhitaji Mungu sana atusaidie katika juma hili. Tutaangalia baadhi ya mambo ambayo yameibuka na yanazidi kuibuka, na yapo ambayo yamepangiliwa, ambayo hayo yanafanya mpaka leo unavyoonekana vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ajili tu ya wewe ambaye ni mvivu kufanya uchaguzi wa kumtafuta Mungu. Na Mungu hajatuacha. Haleluya. Kila wasaa anatoa alarm, alarm. Na hii alarm sasa imekuja humanity. Na ilipokuja humanity, kila mmoja sasa waza kuhudhuria ili ukutane na hii ambacho Mungu anahitaji ukifahamu katika afya yako na maisha yako. Na utakapofahamu afya utasaidia hata wewe, lumu wako, hata familia yako. Nikwambie, kuna uwezekano wa kuishi miaka 100 ama zaidi ya 100 duniani au Tanzania hii. Haleluya. Nina vithibitisho ambavyo hata mimi nimevifanya na nimeshuhudia baadhi tu ya watu kadhaa ambao nimekutana nao. Na baada tu kuwauliza, na wanaishi tu hapa Tanzania, lakini jinsi ambavyo wanaishi ni ajabu sana. Lakini leo hii ndivyo ambavyo wanaishi. Nikwambie ninapoenda kumalizia, kama hutatumia chakula kama dawa, bali dawa utatumia kama chakula. Usipotumia chakula kama dawa, dawa utatumia kama chakula. Leo wengi hii wana dozi za kutosha, wana masaa masitu ya kutosha kupokelea vidonge kila siku. Lazima umeze. Mwili wako ulishindwa kutumia chakula kama dawa, sasa zile dawa zimekuwa ni chakula. Usipokunywa dawa, hola, lazima tuanze kualikana. Mungu anakusudi, ndio maana alitoa zile menyu kwa ajili ya maisha yetu. Anakusudia ili tuwe na hali ya kumtukuza katika maisha yetu. Inaweza kuwa tumefanya uchaguzi mbaya katika hali hiyo, tunaomba Mungu atusaidie sana. Katika juma hili, nuia kuzungumza na Mungu kwa namna yake. Nuia kuzungumza na Mungu kwa namna ambavyo yeye anahitaji uwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Tabibu mkuu Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Ubeti wa mwisho. Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi Na huwa napata changamoto kubwa sana ninapozungumza na watu wazima kuliko ninapozungumza na watu ambao wanaumwa. Maana mtu mzima ni mjanja sana kwa macho unavyomuona, lakini anapopata shida anakuwa ni mtu asiyetarajiwa kuwa katika hali hiyo. Nikuombe sana, tunaye tabibu mkuu ambaye ni tabibu wa aina yote. Mungu atusaidie kumfahamu tabibu huyu katika maisha yetu, akalete majeraha yaliyowezeshwa yakaponyeke kwa uwezo wake. Tunapoenda kuomba, Mungu azidi kuwa pamoja na wewe. Na tuombe sasa. Baba yetu, asante kwa upendo wako kwetu, asante kwa ajili ya wakati huu tena ambao umezungumza nasi. Tunapokuja kwako pia tunaomba tusaidie kwa namna pekee sana, tuangalie ni wapi ambapo Bwana tunataka tufanye na kipi cha kufanya katika maisha yetu. Utusaidie kwa kila jambo ambalo utalifanya Bwana, tabibu mkuu ukawe ni wewe mwenyewe. Tunakuomba Bwana, bariki wasikilizaji wote wanaotusikia kwa namna moja ama nyingine, na hata ambao Bwana tunafanya hii kazi, katusaidie kwa namna ya pekee sana. Kazidi kuwa pamoja nasi, ukatutumie kama tupendavyo, bali wewe ukazidi kuinuliwa kwa watu wako hawa. Ndivyo tunavyoomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki sana. Kesho usikose, kuna somo ambalo wengi sana tunalipenda na wengi sana tunalichukia. Ni kwa sababu ndo huko huko ambapo tunapapenda sana. Njoo uje uone ni nini hasa ambacho kipo. Wahi uje ujishuhudie mwenyewe na uone mtindo wa maisha jinsi ambavyo unatuharibu. Usikae mbali. Bwana awabariki sana.